Tumalizie kipengele cha mwisho, mamlaka. Nitaomba Petro wa kwanza 3:13, Warumi 8:31, Isaya 54:17, Waefeso 6:10 hadi 13. Petro wa kwanza 3:13, Warumi 8:31, Isaya 54:17 na Waefeso 6:10-13. Naomba tuanze na Waefeso. Waefeso 6:10-13. Waefeso 6:10-13.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitachukua vipengele vichache tu kwenye hilo neno kama kitangulizi changu kwenye mamlaka. Kama nilivyosema, haya ni masomo mapana sana, lakini Roho ametaka tujikumbushe baadhi ya hivi vipengele ambavyo vitakuwa msaada na wengine vinaenda kutuvusha wiki hii, wengine vitatuvusha leo na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukichukua hii ya Waefeso sasa, kuna kitu kikubwa ambacho nataka kusema, habari ya uhodari. Tunatakiwa kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Kwa maana hiyo, usipokuwa hodari ni rahisi kuwezwa. Kwa hiyo katika nguvu za Mungu unatakiwa kuwa hodari, kuzitafuta, kuzitunza, kukaa nazo. Uhodari unatakiwa. Uhodari ni bidii, uhodari ni jitihada. Kwa maana hiyo, walegevu, wazembe, wavivu katika kumtafuta Bwana hawawezi vita vya kiroho. Tafuta uhodari ndani yako. Tafuta uhodari, uweza wa Mungu. Nijifunze mamlaka nilionayo katika Bwana. Nikumbuke Mungu wangu ni mmiliki, Mungu wangu ni mkuu sana, lakini ameniambia nifanye 1 2 3 ili kwamba niwe na nguvu zaidi. Sasa kuwa hodari kwenye kufanya 1 2 3 ili uwe mwenye nguvu. Ukienda kule mbele anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Narudi kwenye imani yangu. Ndugu zangu, sisi watu wa Mungu, vita vya kimwili hivi vya kuonekana na macho, sisi sio vita vyetu. Haya huwa ni matokeo ya aidha kushindwa kwetu kwenye vita za kiroho au kupimwa kwetu na kuimarishwa kwetu kwenye safari yetu. Ila sisi vita vyetu vipo katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa kiroho. Huu ulimwengu wa giza ndo adui yetu mkubwa. Usultani ni uadui kwetu. Mapepo, majini ni maadui wetu. Yaani zile falme na mamlaka ya shetani ndio maadui wetu wakubwa. Sasa hawa ni maadui zetu kwa sababu sisi tuko kinyume nao. Na kwa sababu tuko kinyume nao, wanahakikisha wanapambana na sisi kurudisha nyuma nguvu yote tulionayo ili watuweze. Kwa hiyo hawa ndio unakuta wamefunga uchumi wetu, hawa wamefunga watoto wetu, hawa wamefunga ndoa zetu, hawa wamefunga vitu vingi vingi, na upande mwingine hadi safari yetu ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo wewe unapofika sehemu nakwambia nimelala njaa, niko kwenye jaribu, hilo sio jaribu. Nina vita kweli sasa hivi, nalala njaa kabisa. Hiyo sio vita. Vita yako iko katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana hapo kidogo? Sasa mnasema mimi yani kazini kwangu sikubaliki, mimi sina kibali. Ni kwa sababu shetani ameshakukamata, amekushinda kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kule kunakoonekana kazini ni matokeo tu. Mimi biashara yangu haiendi jamani, mwenzenu si umekamatwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ndiko vita yako iliko. Kwa hiyo unavyoona biashara haiendi, yale ni matokeo tu. Tunaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama nimekamatwa kwenye ulimwengu wa roho na matokeo yake ninayaona kwenye ulimwengu wa macho, mimi natakiwa nifanye nini?
Unachotakiwa kwanza kujua ni hiki nilichokisema, vita vyako si juu ya damu na nyama. Usikae ukaanza kumtafuta adui yako nani, hivi mimi mchawi wangu nani? Ukifika sehemu, mtu wa Mungu, unatafuta mchawi wako nani, umepoa, umepoa kabisa. Unaanza kutafuta nani anayeniloga, nani anayefanya hiki. Either umepoa au bado hujui ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Sijui tumeelewana watu wa Mungu? Tumeelewana vizuri eh? Roho Mtakatifu anataka tutoke hapa leo, na ndio maana ametaka tukumbushane hivi kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo ukiona ndani yako imeanza kuingia hali ya kutafuta, sasa huyu anayeniloga ndio maana shamba langu mimi alizalishi, huyu anayeniloga ndio maana pale unakuta kitu changu kilichukuliwa. Sasa mtu wa Mungu, ukifika sehemu hiyo bado hujakaa vizuri na Mungu, kwa sababu hakuna kitu kipya. Vita yetu sisi sio juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Mapepo, majini, wachawi, mizimu, hao ndio maadui zetu namba moja. Hao ndio ambao tukiwafungulia mlango tu wanapiga uchumi wetu, wanapiga watoto wetu, wanapiga ndoa zetu, wanapiga kazi zetu, wanapiga kila kitu. Kwa hiyo ili upone ni lazima ujue kwamba vita yako si juu ya damu na nyama, ujue namna ya kupambana. Lakini ili upambane, Biblia inasemaje? Lazima tuvae silaha zote za Mungu. Kuna neno nimeandika hapo, nimeongelea hodari, lakini silaha zote, sio silaha nusu. Kuna mtu anabeba silaha mbili tu. Ndugu zangu, hawa wachawi wako for real. Hii mizimu ipo, si mzaha. Majini na mapepo yapo, sio mzaha. Na nikwambie, hawa kwenye ulimwengu wa giza wanafanya kazi kwa uhodari wa hali ya juu, na ndio maana Mungu akatukumbusha na sisi tuwe hodari, maana ni vita. Hivi unapokuwa kwenye mapambano utalala usingizi? Unapokuwa kwenye mapambano utakuwa mzembe? Unapokuwa kwenye mapambano utajihurumia? Yaani adui huyo hapo anakuja, unasema ah, mimi aniue tu kwa kweli nimechoka kukimbia. Ndugu zangu, utakimbia hata utasema nitafia wapi? Mbele. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, watakatifu wa Bwana, ndicho tunachokifanya, ndicho ambacho wewe unakifanya. Yaani adui mwenzako hana mzaha, hana mapumziko, hakati tamaa. Jana amekutafuta hajakupata, kesho atakutafuta atakupata, kesho kutwa anaenda kualika na wengine, anaenda kualika na wengine, baadaye anakukamata. Kwa nini? Wewe uliona jana vitu vilienda, juzi vilienda, leo unapumzika kidogo, utaendelea na safari kesho kutwa. Ah, saa hizi naomba, namshukuru Mungu sana, yaani angalau kidogo, yaani nafika nusu saa namtukuza Mungu, jamani, namuona Yesu. Ah, haleluya, haleluya. Unakaa kesho kutwa robo saa, unarudi dakika 10, mwenzako ameenda kuongeza hadi nguvu, wewe unarudi nyuma. Anakushindwaje? Lazima akutandike. Na anapoanza kukutandikia, anaanza pale ambapo wewe ndio akikupata utadhoofika kwa haraka. Ukidhoofika ataharibu safari yako yote. Kwa hiyo natamani hapo kama utangulizi kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, na tunatakiwa kuwa hodari. Huku kumbuka ile silaha ya kwanza ni habari ya utakatifu. Kumbuka silaha ya pili ni imani. Alafu jua sasa unakuja hapa kwenye vita. Amen. Naomba tusome hiyo sasa, Petro wa kwanza 3:13. Petro wa kwanza 3:13, mwingine anaandalia hiyo Rumi.
Naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema?
Amen. Umeona hivi vitu nilikwambia baadaye tutaviunganisha eh? Ili uweze kupambana na kushinda. Hapo katikati Yesu alitufundisha kwamba tuwe rohoni, si ndio? Sasa saizi anatuambia ni yale yale ya kuwa rohoni. Ni nani atakayewadhuru? Ni nani wewe ambaye atakudhuru ukiwa mwenye juhudi kwenye kutenda mema? Yaani uwe yale mema yako ni silaha moja kubwa mno. Ni silaha moja kubwa mno. Ni nani atakaye kudhuru ukiwa mwenye juhudi katika kutenda mema? Tafuta mema unayoyajua. Biblia inasema matendo mema Mungu aliyatengeneza toka kuumbwa kwa ulimwengu ili tufanye nini? Tuyatende, tuenende katika hayo, tuyafanye. Yaani matendo mema yametengenezwa kwa ajili yetu watu wa Mungu. Sasa ni nani atakaye kudhuru ukiwa mwenye juhudi kwenye kutenda mema? Hakuna mwema yoyote anayeguswa. Siku hizi duniani kuna usemi vyema havidumu, si ndio? Yaani ukiwa mwema tu, wewe tarajia utakufa mapema, utafanya nini? Iwapo tu hatuenendi katika kweli ya Mungu, hatukai sawa sawa, wema wetu utakuwa si kitu. Lakini ikiwa we ni mwema na yakakupata mabaya, ni Mungu ameruhusu, si kwa uonezi wa shetani, kwa sababu hakuna anayeweza kukudhuru ukiwa mwenye juhudi kwenye kutenda mema. Fanya juhudi kutenda mema, Mungu atayaona mema yako. Hata utakapopita katika maji mengi hautagarikishwa. Unajua, tusichanganye, Hajawahi sema kwamba hatutapita kwenye maji mengi. Mungu hajawahi sema kwamba hatutapita kwenye moto. Angekuwa anasema hatutapita kwenye moto, asingesema moto hautatuteketeza, eh? Alijua kuna kipindi tutapita kwenye moto. Ni moto upi? Inawezekana unajua ni moto gani unaoupitia, lakini sasa huo moto unaupitia kwa namna gani? Ulifungua mlango, shetani anakuonea kwa namna yoyote ile. Jua kwamba niko vitani, ila najua neno moja, imani inakuja sasa, inabandika, sitateketea. Napita kwenye maji kabisa, najisikia nakunywa vikombe, nataka kuzama, imani inakuja, sintagharikishwa. Nina juhudi katika kutenda mema, najikuta niko salama. Amen. Warumi 8:31.
Warumi 8:31 Biblia inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kuna kitu nakijenga, mtu wa Mungu. Hebu fuatilia tu, ninaenda namalizia kwa habari ya kuziunganisha hizi. Tuseme nini? Huku tumeambiwa ni nani atakayetudhuru tukiwa wenye juhudi katika kutenda mema. Alafu hapa anatuambia basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani? Una uhakika Mungu yuko upande wako? Yaani kama Mungu yuko upande wako, ni nani aliye juu? Yaani ni swali, ni nani aliye juu yako? Nani anayeweza kukufanya chochote? Hakuna. Hakuna. Isaya 54 mstari wa 17.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu atauhukumu kuwa kosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tu watumishi tunapewa hapa ahadi, tunapewa huu urithi. Yaani mimi natakiwa nitembee kifua mbele kwamba yeyote anayeinuka kupigana na mimi ajue anapigana na Bwana. Yeyote anayeinua kinywa chake kuninenea mabaya ajue kwamba anamchokoza Mungu, si ndio? Ni urithi tuliopewa. Tumeimba nyimbo mara nyingi, hakuna silaha itakayotumwa kinyume na sisi itakayofaulu, si ndio? Na mwingine anasimama na kuomba, Bwana neno lako linasema hakuna silaha yoyote itakayotumwa. Akilala hapo ametandikwa na ametoka anaomba hakuna silaha itakayotumwa juu yako, si ndio? Eh? Sijui kama mnaelewa. Yes. Naona Kakaroli anacheka. Ni uhalisia. Utakoti maandiko, ndio nimekuambia unaweza ukafundishwa asubuhi mpaka jioni ukajaza na madaftari. Kinachotakiwa ni kuyahishi. Yaani sijui nisemeje. Ya haya mambo yawe wewe. Kwa hiyo sasa nataka nikurudishe. Mungu ametupa hizi neema. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Tukiwa wenye juhudi kutenda mema, hakuna kitakachotudhuru. Hakuna silaha sijui itakayotuma kinyume chetu. Hakuna ulimi utakaonena mabaya. Lakini hapa tunakiri kila siku. Mimi nahisi wameninenea mabaya. Kuna mtu alinitumia message ananiambia, mtumishi, mimi nahisi mikono yangu nimebadilishiwa na shetani. Mpaka unabadilishiwa na shetani, wewe ulikuwa wapi? Inawezekana huko sasa umebadilishiwa na shetani sawa. Lakini mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, unabadilishiwa mikono na shetani, uko wapi? Lakini na sisi ndio tulivyo hivyo. Tunatembea tuko na vifungu vya Biblia 20 kidogo, unasimama unakemea uko na vifungu vyako. Ukitoka basi, yani nilivyokemea kichomi. Yaani hapa kichomi, mtumishi niombee. Mimi naomba tu niende hospitali. Ametoka anakemea na amesema hakuna silaha itakao ndani. Sijui kama tunaelewa. Sasa ili uwe salama. Na ndio hata kwenye uchumi mtu anasema Bwana ulituambia tukikufuata utatupa mara 100, tutafaidika mara 100. Alafu akikaa pale siku ya 5 analala njaa. Mara 100 ipi? Alafu shetani akimbana akitaka kumzomea anamwambia niko kwenye jaribu. Kuna wakati hatupiti kwenye majaribu. Sasa anza kuconnect. Chukua utakatifu, jumlisha imani, changanya na haya mamlaka. Ndugu zangu, hizi ni silaha za ushindi eh? Hebu sasa ziconnect, utakuja kuniambia mambo yako yatakavyoanza kwenda, yawe ya rohoni, yawe ya mwilini. Cha kwanza, utakatifu. Weka tu kwenye utakatifu. Tumesema ukiona unashindwa shindwa, tafuta hata kwa watu wa Mungu. Jamani, mnashindaje? Mimi nashindwa. Jiulizishe mara nyingi. Tumesema jilinde. Tumesema hakikisha mwili wako unakufa kwa habari ya dhambi. Ukiona unashindwa kufa, mwili wako unazimia, haufi. Dakika ngapi uko macho kwenye dhambi, dakika ngapi umekufa? Tafuta msaada haraka. Ujue unawezaje kuua mwili kwa habari ya dhambi. Alafu jitengenezee mazingira ya kujilinda, kuwa macho wakati wote. Jilinde, usidumbukie kwenye dhambi ovyo ovyo. Kuna watumishi wengine wamekuja hadi na lugha ambazo ni faraja za ajabu. Yesu mwenyewe alianguka na msalaba mara tatu.
Sijui nani waliangukaga mara ngapi. Wewe acha hizo faraja, kwa sababu unapata hasara wewe. Mimi waga nawaambiaga watu, usipende kujifariji. Utajifariji, tutaitikia amen. Unayepata shida ni wewe, wala hakuna mtu anayekusaidia. Ishi katika msingi wa Mungu, na msingi ulio imara ni neno la Mungu. Hebu kaa hapo kwenye utakatifu. Tengwa, tumesema toka katikati yao. Kama ni wasengenyaji, toka katikati yao. Kama sijui ni watu gani, toka. Yaani wewe toka tu, kuwa mjinga fulani tu. Jitenge na dhambi. Huo ndio utakatifu. Utakatifu ni mtu aliyetengwa. Umetengwa, umetengwa na dhambi, umetengwa na watenda dhambi, umetengwa na vitu vya dunia hii. Dunia inaelekea kulia, wewe unaenda kushoto. Sawa sana neno linasema msiifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo ukishajitenga tenga hivyo, unakuwa umeendana na lile neno. Ni nani atakayewadhuru tukiwa wenye juhudi kwenye kutenda mema? Kwa hiyo utajikuta wewe unatafuta kutenda mema tu, unajikuta unatafuta kutenda mambo ya Mungu, maagizo ya Bwana, hayo ndio unayashikilia, hayo ndio unayafanya, unajitengenezea kaulimwengu fulani hivi ambako utakuwa unakaa na Mungu wako. Ukiwa kwenye hali hiyo sasa, weka imani hapo. Unashangaa ndani yako neno la Mungu limekaa kwa wingi mno. Kwa hiyo kushika vifungu sio dhambi, ni jambo jema sana. Lakini lile neno linaleta mabadiliko ndani yako, au umelishika tu kama kulishika kwamba mimi najua kifungu, najua Biblia, yani mpaka saizi niko March, nimeshamaliza, niko sijui nimefika Waefeso. Amen. Fika Waefeso utuambie nimebadilika kitu gani. Alafu fika Waefeso utuambie kiwango changu cha imani kimeongezeka kwa kusoma kwangu neno. Unakusanyika madhabahuni, unasikia neno la Mungu, sema jamani, kwa kukusanyika huku kuna kitu kimeongezeka. Usiende kwa sheria. Sheria ni nzuri, inatuonyesha dhambi, lakini sheria inaua, roho ndo waga anauisha. Fanya ile kitu. Kama ni wakusanyika ni kwenye madhabahu hapa, unapata faida gani kukusanyika? Kuna badiliko fulani unaliona ndani yako, umeanza kumuona Mungu. Sasa hiyo ndo neno unaanza kutembea nalo, unaanza kushangaa imani inakuwa. Sasa ni tumefundishana na kukumbushana. Unaangalia kaeneo gani wewe kanakutesa sasa hizi? Ni eneo la uchumi. Biblia inasemaje kuhusu uchumi? Utakaa na hilo Biblia, utasoma maneno yanayohusiana na uchumi, utaelewa, utayashika, utakumbuka. Kama ni mwanamke utasema walikuwepo kina Lydia, walikuwa wanauza ni vitambaa tu, lakini walikuwa matajiri, walitunza hadi watumishi wa Mungu. Utarudi utatafuta ni nani? Wakina Ibrahim wa baba, mnatakiwa mkumbuke wakina Ibrahim, Biblia inasema walikuwa na fedha, walikuwa na mali, walikuwa na mifugo, walikuwa na ardhi, alikuwa na dhahabu, alikuwa na kila kitu. Ni mtu wa Mungu, na Biblia inasema ni baba wa imani. Unayabeba hayo sasa. Kwa hiyo unajaza. Ulishaonaga mtu anakuambia wewe Flora umejazwa ujinga, si ndio? Maana unavyoonekana na unavyotenda umejazwa ujinga. Sasa umejazwa neno la Mungu na imani inakuwa. Kwa hiyo ukikaa hivyo unasema, yani ukikaa ndio ile mtu akikaa anajiona tu yeye ni tajiri. Kwa nini? Anakuwa Ibrahimu alikuwa na fedha, alikuwa na nani? Wamekuja kina Isaka wakachimba na vile visima, sijui wamekuja. Kwa hiyo akili imejaa, imejaa. Na Yakobo naye hata alipotaka kutindikiwa, Bwana akamuinua Yusufu. Na yani unakuta vitu hivyo vimekujaa, vimekujaa. Wanawake nimesema mfano wa kina Lydia, vinakujaa tu. Vikikujaa ukisimama hapo shetani akakwambia yani wewe ndo nimekuua na uchumi wangu. Nasema no, labda kama mimi sio mwana wa Mungu. Na una uhakika umezaliwa na Mungu, hutendi dhambi, unajilinda haswa. Na Biblia inasema tukitenda dhambi sio ya mauti, tunayo mwombezi, si ndio? Tubu haraka, tubu haraka. Yaani wewe usikae kwenye ulimwengu wa dhambi, kwa sababu ukikaa kwenye ulimwengu wa dhambi upo gizani. Na vita vyetu kwenye mamlaka tumeambiwa ni na ulimwengu wa nini? Wa giza. Utampigaje mtu ambaye mko pamoja naye? Huwezi. Kwa hiyo tengeneza vitu kama nimesema masuala ya kushinda dhambi, imani yako ikue kwa kuona mabadiliko. Tafuta vifungu vinavyohusiana na ushindi wa dhambi. Chukua mifano ya maeneo ambayo wewe yanakusumbua. Tafuta imani, jenga imani, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sikiliza sana shuhuda ambazo watu wa Mungu wanazisema kwenye hilo eneo. Wewe sikiliza kama mjinga, shika. Tafuta mbinu. Kwa sasa uliishije? Ehe, unasema uliishiwa kabisa, ukawa maskini wa kutupwa kwa sababu ulimkosea Mungu, ukachukua lile neno linasema Mungu atarudisha miaka yako iliyoliwa sijui na nzige na madumadu na nini. Hivi sasa ulifanyaje? Mimi Bwana nilichokifanya, niliamua sasa mimi na dhambi hapana. Niliamua sasa mimi nitaomba, niliamua nitafanya kazi kwa bidii. Wewe ndio unachukua hizo mbinu. Aha, alisema dhambi hapana, akasema ataomba, atafanya kazi kwa bidii. Ndio umesikia neno hivyo, unavichukua hivyo pap, unaenda kuviweka kwenye matendo. Lazima umuone Mungu. Kwa hiyo na imani inakuwa kwa sababu unasikia unatenda, unasikia unatenda, huku ukikumbuka mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisita sita roho yangu haina furaha naye. Na kwamba tunapoingiza mashaka tusidhani kwamba tutapokea kitu kutoka kwa Bwana. Tukikumbuka ile Marko Yesu alisema tuna uwezo wa kuhamisha milima. Ndugu zangu, haya maneno sio yaliyopita. Haya maneno sio hadithi. Nawaambiaga sisi tunamwabudu Yesu asiye marehemu. Tunakisikiliza na kukiamini na kukitendea kazi hiki kitabu cha Biblia, sio kama kitabu cha hadithi. Ni maneno yake yanaishi. Sasa usitake uyasikie yaishi kwa mtu mwingine, yaishi na kwako. Kwa aha, naweza kuhamisha mlima. Mlima wangu ni nini? Na uhamishaje? Mungu, nimeshakaa kwenye utakatifu, nimejitenga kabisa, sasa nataka niuhamishe kwa sababu maneno yako yamekaa ndani, yameumba kitu. Alafu unasema sasa kwa sehemu yangu nimefanya. Sasa kama ni ulimwengu wa giza, tukutane kwenye mamlaka. Tayari unaanza kugundua kwamba Mungu amesema kumbe hakuna silaha itakayotumwa kwetu ikafaulu. Hakuna ulimi utakao iwe wamenena kwa walio hai, kwa waliokufa. Napendaga wimbo wa Sarah K. Yaliyonenwa kwa walio hai, waliokufa, mimi hayanihusu. Nina uwezo wa kuyatindua. Alafu nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu, nguvu iliyopo ndani ya damu ya Yesu ni kwa sababu hatumjui Mungu. Tusome maandiko, ijengeke ndani yetu, tuone ile nguvu jinsi ilivyo kubwa. Alafu tukisimama kwenye ulimwengu wa roho, tujue tunatindua vitu vingi sana. Kwa hiyo iwe tulinenewa, iwe tulifungiwa, iwe tulifanyiwa, yani tujue tunayo mamlaka makubwa mno, na hatujagusa yale mamlaka tulionayo bado, ila nimegusa tu kwamba vitu ambavyo Mungu ametupa kama urithi, hakuna atakayetugusa, iwe ni silaha, iwe ni ulimi, hakuna ambaye atatutenda mabaya, hakuna, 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 hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jitahidi mtu wa Mungu, hizi silaha tatu ziishi, zitakuwa msaada. Nimesema wengine watavuka wiki hii, wengine wamepata ufunguo hapa, wengine wamekumbuka ni kweli kuna kipindi nilikuwa na neno sana moyoni mwangu, nilikuwa hivi. Wengine hapa wamesema ni kweli shida yangu mimi ni imani, na nimekwambia unamwamini Mungu ndio maana uko hapa. Shida yako sio kumwamini tu Mungu, ni yale mashaka. Yaani ile imani anayoiongelea Mungu, mwaminini Mungu, ni ile imani ya neno. Unaona kwa neno au kwa macho haya. Nimesema watumishi wengi tunaona kwa neno, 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 alafu kuna muda unaondoa neno, unataka uone kwa macho. Ukichungulia hivyo unasema bado. Unaanza neno, neno, bado. Neno, neno, bado, unasema unaweka pembeni. Ona kwa neno mpaka utakapokiona kwa macho kimetokea. Kwa hiyo ukiweka neno, neno hakipo, endelea. Neno, neno, endelea mpaka kitatokea. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tunaishi kwa imani tu. Mungu awabariki sana.